Hail Satan! Hail Satan!
Wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ni njia panda ya mwanadamu katika kujifanya mwerevu kuliko uhalisia wa Mungu aliyomuumba nao. Leo wacha nikupeleke nchini Marekani ukajionee matukio ya kiimani nje na imani unayoisadiki. Kama wewe unampinga shetani na matendo yake yote, basi wapo wanaomsadiki yeye kuliko Mungu unayemwamini. Nchini Marekani kumekuwa na imani ya kishetani inayofahamika kwa jina la The Satanic Temple, ni hekalu la shetani, kwa kifupi linatambulika kama TST. Ni shirika la imani isiyoamini Mungu ambalo lina makao yake makuu nchini Marekani. Aidha, ina matawi katika nchi za Canada, Australia, Finland, Ujerumani pamoja na Uingereza. Imani hiyo iliyoanzishwa mwaka 2013 na Bwana Lucien Greaves akiwa na mwenzake Malcolm Jarry. TST ni shirika linalojinasibu katika harakati za kukuza usawa, haki ya kijamii, kutenganisha kanisa na serikali, kuunga misheni zao ikiwemo kuhimiza ukarimu na huruma. Imani hii ya kishetani imekuwa ikitumia kejeli, hila za maigizo, ucheshi na hatua za kisheria katika kampeni zao ili kuleta usikivu na kuhamasisha watu kutathmini upya hofu na mitazamo juu ya imani hiyo. Imani ya Kikristo inayounganisha uwepo wa amri 10 za Mungu alizokabidhiwa Musa katika mlima Sinai. Amri 10 za Mungu ni kanuni zinazotakiwa kufuatwa na Mkristo wakati wowote wa imani yake. Hali kadhalika imani ya Kiislamu yenye nguzo 5 za Uislamu ambazo kila aaminiye imani ya Uislamu ni lazima kuzifata. Licha ya kuwa imani hizi ni tofauti, lakini kuna makatazo mengi ambayo yanaendana pande zote za imani, kuwa vitendo fulani ni dhambi na havistahili kufanywa na mwanadamu katika ulimwengu huu. Cha kustaajabisha sasa, imani hii ya kishetani imejitengenezea kanuni zake 7 za kufuata ambazo zimejikita katika haki ya kwamba kila unalofikiria kulifanya kwenye maisha yako kwa ajili ya furaha yako ni haki yako, hivyo upaswi kuzuiliwa. Katika kutimiza miaka 10 ya imani hii ya kishetani kuanzia tarehe 28 mwezi wa 4 2023 hadi tarehe 30 mwezi wa 4 2023 jijini Boston nchini Marekani, kumefanyika sherehe za kongamano kubwa likiambatana na maonesho mbalimbali ya shughuli wanazozifanya, ikiwa ni pamoja na kuvichana vitabu vya imani nyingine, kuchana bendera za vyombo vya ulinzi na usalama kama polisi, kwa kuonesha kuwa havitendi haki katika kuwaacha wanadamu waishi namna vile mioyo yao inavyowatuma. Huku shughuli hizo zikiendelea, makundi ya imani ya Kikristo yalikuwa karibu na maeneo hayo, yalisali na kukemea vitendo vya kutukuza imani ya kishetani. Hii ni The Dodoma Post.